Nimeenda nimepiga zangu msosi, narudi.
Kwenye bajaji sasa.
Narudi kwenye bajaji naendelea na shughuli zangu. Kuangalia hivi nyuma ya bajaji kule, maana kuna siti zile za abiria, afu nyuma pale kuna kisehemu fulani hapo unaweka vitu, unaweza yani vitu ambavyo huwezi kuvishika mkononi unaweza kuviweka hapo. Nikaona kuna begi jeusi. Nikasema hili begi vipi? Nikawaza nikawaza nikasema wale niliowabeba wale. Ilikuwa kuna mmoja alisahau hili begi. Kaanza kulipekenyua pekenyua, si unajua tena.
Na kulisachi.
Kulisearch, nikapiga touch. Na wenyewe wanasema kupiga telo.
Ndio misemo ya dereva bajaji.
Yani hiyo ni misemo ya watu tu, yani kupiga search tunaita kupiga telo.
Kupiga tero. Kwa ukaanza kupiga tero pale.
Nikaanza kulipiga telo. Nikafungua ile zipu. Naona wekundu wekundu wa kutosha. Kumi kumi zimejipanga ni nyingi, afu zimefungwa kwenye mabunda mabunda mengi. Yaani kizihesabu yale mabunda yale yalikuwa kama 60 kama sikosei, kama 50 na kitu 60 hivi hapa. Kila bunda moja lilikuwa kama ni milioni hivi. Zimefungwa. Kwa hiyo nikaziangalia nikasema hizi si hela, yani nilivyoona tu zile hela ndugu yangu, akili ikawaka.
Iliwakaje?
Ndugu yangu, yani sielewi, yani akili hazikuwa za kwangu muda ule.
Yaani uliondokaje pale na bajaji yako?
Bro, breki ya kwanza nijikuta nafunga breki mgundini. Ndio kutaka ujue kama pesa ni shetani. Mgundini. Yani nimeacha kufikiria kusema niende nyumbani kwanza nikatulize akili, ni moja kwa moja nenda mgundini ambako napaki.
Mgundini maana yake kijiweni pale.
Kijiweni ambako tunapaki bajaji, pikipiki.
Hiyo ni lugha ya wapi?
Kiukweli mimi mwenyewe neno la mgundi au mgundini nimelikuta tu kwenye vijiwe.
Kwenye vijiwe.
Kufumba kufumbua, yule jamaa sasa ambaye nilimbeba, yule mwenye begi anakuja.
Ina maana alikuja kijiweni.
Yaani ghafla bin vu,
Alikuja kuulizia bajaji aliyopanda.
bajaji aliyopanda. Na moja kwa moja yeye alikuja kwenye mgundi wetu kwa sababu nilimbebea pale.
Yaani yule abiria alipanda kijiweni.
Kwa hiyo sasa kaletwa na bodaboda nyingine imepaki. Imepaki, anashuka.
Kwamba kisha kama kifanikiwa begi lake anarudi kwenye bodaboda naondoka.
Anaondoka. Jamani, habari zenu? Mimi nilivyomuona tu Muhammad nikasema mtu si nimembeba asubuhi huyu.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Popote pale ulipo, nadhani uko good kabisa na unaendelea kuenjoy zile kazi zetu ambazo unazicheki kila siku ndani ya PTV Tanzania. Bwana, aliyoko mbele yako ni Yuzo ama King Yuzo ambaye alishakuwa dereva bajaji miaka miwili iliyopita, lakini siku moja katika harakati zake hizo hizo za kubeba abiria kuwapeleka sehemu moja hadi nyingine, alikutana na begi limesahaulika na abiria. Mle ndani ya begi kulikuwa kuna pesa zaidi ya milioni 60. Hizo pesa bwana, mwamba alipata mshtuko mpaka akajiuliza, hizi pesa nifanye nini? Kwa sababu tangu nianze kufanya kazi za udereva bajaji sijawahi kukutana na pesa nyingi ambazo zimesahaulika na abiria wangu, pesa nyingi kama hizi na sijawahi kuzikamata. Sasa mambo mengi atazungumza yeye, hilo begi alipeleka wapi na ilikuwa kuwaje mpaka kafanya huo uamuzi. Nikupeleke moja kwa moja mtazamaji uweze kusikia hiyo story na King Yuzo ndani ya PTV Tanzania, na imani kabisa utaenjoy atakachozungumza, lakini pia utacomment kwa kile kitu ambacho King Yuzo atakizungumza baada ya maamuzi ambayo aliyafanya kuhusu hilo begi ambalo lilikuwa na pesa zaidi ya milioni 60 ambalo lilisahaulika na abiria ndani ya bajaji yake. Kwa hiyo twende moja kwa moja ukamsikilize King Yuzo akizungumza ndani ya PTV Tanzania. Karibu. Ibona, mambo vipi?
Fresh fresh, na kwaje?
Shwari kwema.
Tupo kaka.
Ibona, nimekuja tuzungumze kuhusu issue ambayo ilikutokea wewe, yani kukuta pesa kwenye bajaji, begi ambayo ilikuwa na pesa, mwisho wa siku pesa ukarudisha kwa mwenye nazo, ilikuwaje? Karibu.
Asante sana.
Bana, kabla ya kuendelea sana, natakiwa kwanza nianze na ule msemo anasema kisicho riziki hakiliki. Na ndicho ambacho tunakuja kukizungumzia leo hii hapa. Unajua katika harakati za kutafuta watu tunakutana na mambo mengi sana. Kuna mengine yanafurahisha, kuna mengine yanahuzunisha, kuna mengine yanaliza, yani kuna mkusanyiko wa vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo watafutaji katika utafutaji wetu.
Kwenye utafutaji.
Yeah. Issue ilivyokuwa, unajua katika harakati za kutafuta maisha na ukizingatia wengine ni jobless mtaani, unaona. Lakini katika kutafuta maisha tunasema tujiingize ingize kwenye vibiashara hivi kidogo. Biashara za usafirishaji, kusafirisha viumbe hai au binadamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, biashara ya bajaji. Kwa hiyo huu mkasa bwana, nikiukumbuka najiona kama nilikuwa mjinga, sijui niseme nilikuwa mjinga, sijui nilikuwa mpumbavu au sijajua, ndo kama tunavyosema kisicho riziki hakiliki. Sielewi nitumie msemo gani mwingine zaidi ya huo.
Yaani ukikumbuka unapata maswali mengi sana.
Yaani ndugu yangu, nilibahatika kupata pesa nyingi sana. Pesa ambayo ningesema nitulize akili kwa siku ile, nafikiri ndo ilikuwa mwanzo wa kubadilisha maisha yangu. Lakini ndo hivyo, haikuwa riziki, basi pesa sikufanikiwa kuwa nayo.
Ilikuwaje?
Ilivyokuwa kama kawaida yangu, niliamka asubuhi, nikachukua chuma yangu, nikaingia barabarani, nikazama zangu mgundini, nikapaki bajaji, nikakutana na abiria walikuwa wawili, washikaji. Kulikuwa mshikaji na mdada mmoja, abiria hao.
Abiria.
Sasa wale abiria, mmoja wapo huyo wa kiume huyu alikuwa amevaa begi jeusi. Kwa hiyo mimi sikuzingatia sana amebeba nini au ilikuwaje, lakini ninachokumbuka ilikuwa ni hicho. Nikawabeba, nikawapeleka maeneo ya posta. Nikawapeleka kule. Lakini wakati narudi ilikuwa kwenye mchana wa saa 6 saa 7 hivi, kuna kinjanja fulani hivi. Kaanza kunitafuna kinjaa pale. Nikasema sasa hapa ngoja kwanza nitafute sehemu nikapate msosi kidogo nishtue tumbo.
Yeah.
Ya, nikapaki bajaji pembeni. Sasa sijui niseme nini kilitokea. Nimeenda nimepiga zangu msosi, narudi.
Kwenye bajaji sasa.
Narudi kwenye bajaji naendelea na shughuli zangu. Kuangalia hivi nyuma ya bajaji kule, maana kuna siti zile za abiria, afu nyuma pale kuna kisehemu fulani hapo unaweka vitu, unaweza yani vitu ambavyo huwezi kuvishika mkononi unaweza kuviweka hapo. Nikaona kuna begi jeusi. Nikasema hili begi vipi? Nikawaza nikawaza nikasema wale niliowabeba wale. Ilikuwa kuna mmoja alisahau hili begi. Kaanza kulipekenyua pekenyua, si unajua tena.
Na kulisachi.
Kulisearch, nikapiga touch, na wenyewe wanasema kupiga telo.
Ndio misemo ya dereva bajaji.
Yani hiyo ni misemo ya watu tu, yani kupiga search tunaita kupiga telo.
Kupiga tero. Kwa kaanza kupiga tero pale.
Nikaanza kulipiga telo. Nikafungua ile zipu, naona wekundu wekundu wa kutosha. Kumi kumi zimejipanga ni nyingi, afu zimefungwa kwenye mabunda mabunda mengi. Yaani kizihesabu yale mabunda yale yalikuwa kama 60 kama sikosei, kama 50 na kitu 60 hivi hapa. Kila bunda moja lilikuwa kama ni milioni hivi. Zimefungwa.
Okay.
Kwa hiyo nikaziangalia nikasema hizi si hela, yani nilivyoona tu zile hela ndugu yangu, akili ikawaka.
Iliwakaje?
Ndugu yangu, yani sielewi, yani akili hazikuwa za kwangu muda ule.
Begi limejaa pesa, mamilioni ya pesa amejipanga. Yaani hujui sasa ufanye nini.
Leo nafikiri ungekuwa na experience ya hizi biashara ambazo mtu anafanya anapita juani, ungejua hichi ninachokizungumzia. Yaani mtu unapigwa na jua kila siku, unarudi na 20,000, 30,000, hapo hapo kuna cha ushanta cha bosi, mwenyewe upate hela ya kujikimu, ulipe kodi, yani full mpalala yani. Alafu unakutana na pesa ambayo hujawahi kuifikiria kama utaipata kwa muda huo. Kwa unafikiria nini kinatokea?
Okay. Sasa ulichukua uamuzi gani pale? Lile begi ulitoa nje ya bajaji ama yani ilikuwaje pale? Begi unalicheki lile begi liko na mamilioni ya pesa ndani ya bajaji. Je, ulichukua uamuzi gani? Lile begi yani ulishikaje shikaje lile begi? Na uliliweka wekaje lile begi mpaka ukaamua sasa kuondoka lile eneo la posta baada ya kupata msosi? Yani uliondokaje pale na bajaji yako?
Bro, break ya kwanza Nijikuta nafunga breki Mgundini. Ndio kutaka ujue kama pesa ni shetani. Mgundini. Yaani nimeacha kufikiria kusema niende nyumbani kwanza nikatulize akili, ni moja kwa moja nienda Mgundini ambako napaki.
Mgundini maana yake kijiweni pale.
Kijiweni ambako tunapaki bajaji, pikipiki.
Hiyo ni lugha ya wapi?
Kiukweli mimi mwenyewe neno la mgundi au mgundini nimelikuta tu kwenye vijiwe.
Kwenye vijiwe.
Japokuwa watu wengi wanatumia kijiwe cha bodaboda nini, lakini mimi wenyewe tunatumia jina la mgundi au mgundini.
Mgundini.
Kwa nikaenda kupaki chuma pale. Yaani kijasho chembamba kinanitoka. Hivi ushawahi kutokwa na kijasho chembamba?
Nakijua.
Yaani kijasho fulani hakivuji. Kuna vidude vidogo vidogo vinatoka, yani hapo akili imechanganyikiwa.
Yaani wanasema una sweat kwa mbali.
Yaani una sweat. Sasa pale yani mimi kila nikiwaza kusema hamna. Wazo la kwanza nikawashirikisha wenzangu.
Ate?
Ndio nipa ndo nijiona, yani nikikumbuka ile scenario mpaka leo najiona mpumbavu. Yaani nimeshindwa kutumia akili nikatulize kichwa nyumbani nijue cha kufanya nini, mimi moja kwa moja naenda Mgundini naanza kuwashirikisha wenzangu.
Au wale dereva bajaji wa kijiweni.
Nimekuja nikapaki bajaji na kupaki kwenye, sio kusema nilitoka nikaenda kuambia kwa kule, nimesimama kwenye mlango wa bajaji. Yani naomba hata mtu asije kuomba kuingia ndani.
Kwenye bajaji. Kwanza ngoja kwanza. Yaani ulivyofika pale kijiweni pale ilikuwaje?
Yani bro pale ni breki. Shuka kwenye bajaji, chomoa funguo, simama mlangoni. Oya washikaji, mambo vipi? Fresh fresh. Oya mazee. Na swali.
Swali gani?
Yani hapo ndo kidogo nasema Mungu kidogo alinipa mwanga wa kusema hapa hizi akili za hela kidogo zipo. Nasema mwenyewe kuzunguka mbuyu, nikataka kuzunguka mbuyu kwa wenzangu.
Kwa wale wenzako.
Sasa sikutaka kuambia direct kama nimeokota au nina pesa hapa, kuna mtu amesahau. Nilichokifanya mimi nikataka kuwazunguka. Nikawaambia oya, walikuwa washikaji zangu kama watatu, tena nawakumbuka hata kwa majina. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Jose, mwingine anaitwa Samsoni na mwingine anaitwa Rashidi. Huyu Rashidi huyu ndo alikuwa mshikaji wangu sana.
Rashidi.
Alikuwa mshikaji wangu sana. Kwa hiyo nilipofika pale nikamwita, "Oya Rashi," tunapenda kumuitaga Rashi. "Oya Rashi, mwanangu na kitu hapa nataka unishauri." Kitu gani mwanangu? Wewe ushaanza mambo yako ya mapenzi yamekuvuruga, yani kwa sababu yule mjinga. Yani nikimwambia kitu chochote anakimbilia kwenye mapenzi. Wewe mambo yako ya mapenzi yamekuvuruga huko unakuja kutushirikisha sisi kijana. Nikamwambia hamna bro, sio mapenzi. Akaanza, "Oh jamani, amepigwa na kitu kizito huko. Au amekutana na demu huko, ameomba namba tayari," kwa sababu walikuwa wananitaga nyembe kipindi hicho. Ashakutana na nyembe tayari, ashafanya kazi huko mtaani huko. Hapana ndugu zangu, kuna shida. Basi washikaji wakasogea pale, nikaanza kuwashirikisha.
Hapo umekaa kwenye mlango wa bajaji yako.
Nikamwambia kwenye mlango wa bajaji
Yaani, lengo nalinda lile begi la pesa.
nalinda begi. Bro, pesa? Pesa mwana haramu sana. Nikamwambia wewe washikaji, mimi kuna kitu nataka niwashirikishe. Kitu gani? Nikamwambia hivi kwa mfano. Alafu na ili swali nilikuwa naulizaga sana hata kipindi kile, maana tulikuwa tunabeti sana pale Mgundini. Unaona, kwa mfano leo umebeti, umepata milioni 20 zako 30, unafanyaje? Kwa hiyo nikasema sasa ngoja nitumie trick ile kuja kuwauliza kitu nilichokipata. Nikamwambia wewe washikaji, hivi kwa mfano leo hii mtu umepata hela kama milioni 20, 30, 40, wazo la kwanza wewe linakujia, yani leo kujia linakuja wazo gani?
Yaani hapo unawauliza wale washikaji, huambii kwamba kwenye bajaji yako kuna begi la pesa ambalo abiria amesahau.
Hiyo ndo akili ambayo nakumbuka Mungu alinipa akili, yani akili ya maana kwa muda ule.
Kwamba siwaambie moja kwa moja.
Nisiwaambie moja kwa moja kwa sababu ningewaambia moja kwa moja, wewe binadamu simwamini kwenye pesa. Yaani binadamu anakusambaza dakika chache kwenye swala la hela. Kwenye hela ndugu yangu hakuna ndugu. Kwa hiyo nikaamua kidogo nikaze. Nikaambia ndugu zangu, yani kwa mfano umepata milioni 20, 30 ambayo ina hang hang tu, unaifanyia nini? Watu wakaanza, oh, akili zako za kubeti, akili zako, yani wewe hivyo tu, anaanza kunibeza beza. Nikamwambia sikiliza, yani kwa mfano wewe leo, nikaanza kumtolea jamaa mmoja. Kwa mfano wewe leo, nikamtolea tukio moja, nikamwambia kwa mfano ndugu yangu umebeba abiria. Afu abiria yani anafukuzwa na majambazi. Inafika sehemu yule abiria anaruka anakimbia, afu begi kwa mfano anaacha pesa kwenye pikipiki yako, unafanyaje? Mwingine, oh, mimi naenda nyumbani moja kwa moja. Sasa angalia sasa. Wakati naendelea kuuliza yale maswali, kufumba kufumbua, yule jamaa sasa ambaye nilimbeba, yule mwenye begi anakuja.
Ina maana alikuja kijiweni.
Yaani ghafla bin vu,
Alikuja kuulizia bajaji aliyopanda.
bajaji Aliyopanda. Na moja kwa moja yeye alikuja kwenye mgundi wetu kwa sababu nilimbebea pale.
Ah, yani yule abiria alipanda kijiweni.
Kwa hiyo sasa kaletwa na bodaboda nyingine imepaki. Imepaki, anashuka.
Ah, kwamba kisha kama akifanikiwa begi lake anarudi kwenye bodaboda naondoka.
Anaondoka. Jamani, habari zenu? Mimi nilivyomuona tu Muhammad nikasema mtu si nimembeba asubuhi huyu. Kimeumana. Akaja pale akasalimia akasema jamani, mimi kuna mtu asubuhi alinibeba. Ila, na alinibebea hapa ila simkumbuki sura.
Kijiweni.
Unaona? Simkumbuki sura. Alafu kwenye bajaji yake kuna mzigo wangu nimeuacha.
Kwamba kasahau
Sasa kabla mimi sijajibu sasa. Oya akina Rashidi Jao. Akina Rashidi Jao kinyama yani.
jamaa zako hao.
Aise alinichoma mshikaji. Yaani hata kabla sijaongea.
Alikuchomaje na wakati alikuwa hajui chochote ama ile mifano uliyokuwa unamuuliza?
Mifano ile. Akasema itakuwa huyu mwana ametutolea mfano wa kusema amembeba mtu sijui kufanya fanya itakuwa ni huyu. Na kaambia kweli mwanangu, kwa ndio ulinibeba asubuhi? Nikamwambia ndio, mimi ndo nilikubeba. Mada ndugu yangu, kwenye bajaji yako kweli sijasahau mzigo wangu. Sasa pale mimi sasa na kiaibu kimenikuta tena. Kimenishuka.
Okay. Haukuwa na cha kujitetea.
Brother, ungekuwa unajitetea nini sasa? Na mwenyewe unamjua ni huyo. Kwa sababu pale ningekataa tungeanza kushikana pale sasa. Nikamwambia ni kweli bro, mimi ndo nilikubeba asubuhi.
Ukakubali.
Nikakubali. Akaniambia basi kwenye bajaji yako nimeacha mzigo wangu. Kweli? Nikamwambia kweli nimeuona. Kuna kibegi cheusi kwenye bajaji yangu. Umefungua? Nikamwambia hata sijafungua. Basi kwenye lile begi kuna pesa yangu. Nikamwambia ndio, yani kajifanya sijui chochote.
Ukajifanya hujafungua lile begi.
Akaambia hujabeba abiria? Nikamwambia sijabeba mtu yoyote. Nimetoka kule nimekuja kupaki hapa. Yani nikamwambia kwa bahati mbaya leo sijapata abiria mwingine yoyote.
Nyinyi tu wawili asubuhi.
Ni nyinyi tu wawili asubuhi. Basi bwana jamaa akaja pale, nikamkabidhi mzigo wake.
Okay. Wakati anakuulizia hayo maswali kuhusu kwamba aliacha begi, wewe ulikuwa bado umezingira ule mlango wa bajaji yako pale mlangoni.
Sikutoka bro. Pesa inatisha.
Kwa ilikuwaje sasa? Ulitoka pale mlangoni, yule jamaa kaingia ndani ya bajaji kucheki begi lake ama ilikuwaje?
Mimi niliingia mwenyewe nikachukua nikamkabidhi.
Ah, lile begi.
Nikamkabidhi. Lakini the wonderful enough, I say watu tumetofautiana roho. Yule bro hakunipa hata senti 5.
Eh?
Hata senti 5.
Hakukupa.
Zaidi ya kuniambia tu shukrani brother.
Aliondoka na begi lenye pesa zaidi ya milioni 60.
Aliondoka na begi lenye pesa zaidi ya milioni 60.
Kwa alikupa shukrani toka ondoka.
Shukrani tu ilinitosha.
Uligundua nini?
Yaani pale kitu ambacho kwa haraka haraka nilikigundua ni kwamba pesa haina rafiki. Alafu pesa ni shetani na pesa ni mwanaharamu. Kwa sababu gani ujue? Kwa ile kitu ambayo mimi nimeifanya, hata kama nilikuwa nawaza kuondoka na ile hela, kitendo tu cha yeye kunikuta mimi na hela, angenipa hata 50,000, hata 200,000, hata milioni kwa ile hisani. Imagine mimi ningeondoka na ile pesa alafu nikapotea kwenye yale mazingira, angemkamata nani? Au angejua kama ni mimi? Maana pale mgundini unapaka watu wengi. Ila yule mshikaji hakunipa hata senti 5.
Aliondoka na mamilioni yote ya pesa.
Aliondoka na mamilioni. Yaani bro, hata buku ya kuniambia shika ya shukrani hakunipa.
Sasa okay. Wakati ameshabeba lile begi anaondoka, yani anaenda kwa yule jamaa bodaboda aliyekuja naye kijiweni ili akague begi lake, si ndio? Wakati anaondoka, ulikuwa ni kwenye situation gani
Yaani hapo akili ndio ilirudi sasa. Ndio wale washikaji sasa wanaanza kuniambia, mwanangu wewe utakufa maskini.
na wale jamaa zako?
Utakufa maskini. Yaani unaona pesa kwa sababu niliwasimulia pia baadaye yule kuondoka. Nikaelezea scenario imekaa, kaambia, mwanangu wewe chizi sana. Wewe ni mjinga, utakufa maskini. Milioni 50 na point au milioni 60 umeipata kwa siku hiyo. Wengine wananiambia ningekuwa mimi ningetoroka, ningekuwa mimi ningeenda nyumbani, nikaenda kutuliza akili. Yaani kila mtu anatoa ushauri wa kwake. Lakini ndio hivyo, kisicho riziki hakiliki.
Okay. Uliendelea kubaki pale kijiweni ama ulichukua uamuzi gani sasa?
Ile siku sikufanya kazi. Yaani sikufanya kazi tena. Bro, pesa inauma. Yaani nikawa nawaza hii pesa yote mimi, yani basi tu. Mungu huyu Mungu na watu wake.
Okay. Kwa hiyo ulienda nyumbani ama yani ulipiga yani siku hiyo yani ilikuwa yani ulienda nyumbani ama ilikuwaje?
Yaani nilienda tu nyumbani kwenda kulala, bajaji nilipaki. Yaani bajaji nilipaki nikaenda kulala.
Nyumbani.
Kwa sababu sikuona tena umuhimu wa kufanya kazi ile siku, maana stress ndo zikaanzia pale. Naanza kuvuta picha, yani sasa, yani I say basi tu.
Wakati huo nyumbani ulikuwa umeoa ama yani ulikuwa unaishi na mke?
Hapana. Lakini nilikuwa tuna mpenzi ambaye alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa anapenda sana kuomba hela. Kipindi hicho.
Kwake.
Alikuwa anapenda sana kuniomba hela.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikawa navuta mpenzi wangu hapa angekuwa anapendeza, anasuka, na kweli ukizingatia nilikuwa nampenda kipindi hicho. Kana sikia nini ningepata hii milioni ngapi? Yaani hata bajeti ya milioni 2, milioni 3 kwa mpenzi wangu. Yaani ningekuwa naiweka tu kwa ajili ya kumhudumia, kwa sababu mimi sikufichi bro, wanawake wanahitaji matunzo. Tusidanganyane. Wanawake wanahitaji matunzo, wanahitaji kupendeza. Na usivyompendezesha mwanamke wako, atakutana na watu wenye hela watampendezesha tu. Yaani kwenye haya maisha, usivyompendezesha mwanamke wako, ukamfanya apendeze, avutie, ang'are, oh bro, waone watakuja kumpendezesha, hutakuja kuamini.
Kwa hiyo mwanamke lazima apendeze.
Mwanamke lazima apendeze. Yaani tuache uongo. Wanawake wanahitaji kuwa na ngozi nzuri, nywele nzuri. Yaani sijui nisemaje, sijui. Japokuwa mimi mwenyewe napenda vitu natural, lakini mwanamke anatakiwa apendeze.
Okay. Na imani kwamba una ndugu, jamaa na marafiki. Ndugu yako wa kwanza kabisa kumwambia ama kumhadithia hiyo story alikuwa ni nani?
Alikuwa mzee wangu.
Baba yako mzazi.
Mzee wangu, mzee Yusufu mwenyewe. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumpigia simu, nikamwambia mzee, kimetokea hichi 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 hichi. Kauli ambayo alisema,
Baba yako sasa.
alisema kuwa wewe ni mtoto wa kiume, alafu kila kitu kinatokea kwa sababu. Yaani inawezekana hiyo pesa ambayo umeikosa hiyo siku, yaani inawezekana ilikuwa na mambo yake. Kwa hiyo inawezekana Mungu amekuepusha kitu kikubwa tofauti na hicho ambacho unakiona sasa hivi. Kwa hiyo mzee akanipa maneno ya kunifariji hivyo yani.
Okay.
Maana mimi mzee wangu sometimes ni kama rafiki yangu, yani ndo rafiki yangu wa karibu sana mzee. Yeah.
Kwa hiyo alikupa hayo maneno ya kwamba yani mzee hakukulaumu sana.
Hakunilaumu sana, aliniambia kabisa inawezekana Mungu kuna kitu amekuepusha nacho. Kwa sababu pesa ina mambo mengi, ndio maana nikakwambia pesa ni shetani.
Kwa waliokulaumu na kukuona mjinga ni marafiki, sio baba yako mzazi.
Ni marafiki, sio babangu mzazi. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, natakiwa nipambane, nitafute pesa zangu. Kwa hiyo hata kama niliumia, nilijiona mjinga, lakini mwisho wa siku mzee wangu alivyoniambia maneno ya hekima, nikasema mzazi siku zote ni mzazi tu. Waga kosei kwenye kuongea. Yeah.
Okay. Mwingine ni nani? Uliishia kwa baba tu peke yako kwamba bwana ajue hii issue, ajue baba tu, ama kuna labda mwingine pia?
Yaani katika mtu ambao sikuwahi kumshirikisha kabisa ni mpenzi wangu, kwa sababu najua angenitukana sana.
Okay. Mpenzi wako hujawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia, na inawezekana akiona interview ndio itakuwa exclusive kwake kujua.
Okay. Mpaka sasa hivi maisha yako yakoje kwa ujumla, na tangu ukute hizo milioni kama 60 kwenye bajaji yako, ni miaka mingapi imepita na mpaka sasa hivi maisha yako yakoje?
Okay, ni kama miaka miwili imepita.
Miaka miwili imepita.
Kama miaka miwili imepita. Baada ya hapo nikaamua niachane na ile biashara, nikaenda kufundisha sehemu, maana mimi ni mwalimu by professional.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwalimu.
Yeah, mimi ni mwalimu, nikaenda kujitolea, nikawa nafundisha. Unajua sometimes mwalimu bwana unakuwa kama ni wito tu. Yaani hata kama usivyolipwa pesa ya kueleweka unaweza kwenda kufundisha tu, kwa sababu unakuhitaji, unakuwa kwenye damu.
Unajisikia furaha unapofundisha wanafunzi, pale unafundisha wanafunzi unasikia amani kabisa.
Yaani kweli of course mwenyewe napenda kufundisha. Lakini inafikia hatua sasa unahitaji pia mkono uende kinywani.
Okay.
Yeah.
Pole sana kwa hiyo.
Asante sana ndugu yangu.
Na si nikupe pole au nisemeje, si sijui hata nifanyeje hapa.
Kwa hivyo vyote vile, kama utanipa pole sawa, kama unataka kunipongeza sawa, kwa sababu unajua kitu kingine ambacho tunatakiwa tukijue kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Kama mzee wangu alivyokuwa amesema, kila kitu kinakuja kwa sababu. Inawezekana mimi kweli ningekuwa na ile pesa ingenitesa katika maisha yangu yote.
Na ningejiona ni mtu ambaye na hatia sana, nimepata kitu cha mtu au nimedhulumu kitu cha mtu afu najua hiki kitu cha mtu alafu sitoe taarifa popote.
Alafu mwenye nacho nalia.
Alafu mwenye nacho analia. Ningejiona mtu ambaye ana dhuluma katika maisha. Yeah.
Kwa upende dhuluma.
Kudhulumu ni kubaya. Kudhulumu ni kubaya mzee.
Okay. Kwa hiyo bado na imani kwamba labda ile pesa ingekudhuru kwa sababu hujui mwamba aliipataje ile milioni kama 60.
Yeah. Sijui ile pesa mtu aliipataje. Alitumia nguvu gani hadi akaipata ile pesa. Alafu mwisho wa siku mimi nianze tu kuchukua pesa ya mtu, mtu analia mwenyewe jasho limemtoka huko, pesa yangu jamani, sijui nini. Na usikute labda hizo pesa za mizimu, huwezi jua. Za kishetani, mwisho wa siku zianze kunitafuna mimi. Ni shida. Inawezekana ndio ingekuwa laana yangu ya maisha. Kwa hiyo sijuti sana, japokuwa najuta kwa sababu nimepoteza pesa, lakini sijuti sana. Inawezekana kupoteza ile pesa ndio kunanifanya hadi leo na survive hivi.
Ukupoteza, alichukua mwenye nazo.
Alichukua mwenye nazo. Yaani sikupoteza. Thanks for mimi unasemaje? Asante kwa kunirekebisha. Sikupoteza ila nilirudisha kwa mwenye nazo.
Anayekuona mjinga ngoja kuone mjinga hivyo hivyo.
Anayeniona mjinga aendelee kuniona mjinga, kwa sababu ujinga siku zote unamfaa kwa yule ambaye anafanya huo ujinga.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.